Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika mlango unaozungumzia adabu qadha'il hajat, adabu za kwenda chooni. Katika darsa zilizopita tulisimama adabu ya 11, leo tunaondokea adabu ya 12. Miongoni mwa adabu za kwenda chooni ya 12, alla yastanjia biyaminihi, asije akajisafisha au kustanji kwa kutumia mkono wake wa kulia. Alla yastanjia biyaminihi, asije akastanji kwa mkono wa kulia. Hii ni kwa nini? Tanzihan laha, asistanji kwa mkono huo kwa sababu ya kuutakasa mkono huo. Natakiwa mkono wa kulia utakaswe. Tanziha laha, kwa kuutakasa mkono huo, an mubasharati lakdhari, kuuepusha kushikashika uchafu. An mubasharati lakdhari, kwa kuuepusha kushika uchafu. Unapostanjia wa kulia, maana yake utashika uchafu. Kwa hiyo mkono wa kulia asistanjie. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abdurrahman bin Zaidi, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdurrahman bin Zaidi kala, amesema qila li Sulaiman, palisemwa kuambua Salmani, bila shaka ni Salmani al-Farisi, aliambiwa hivi: kad allamakum nabiyukum kulla shay, nyinyi bwana mmebahatika Waislamu. Kad allamakum nabiyukum, amekufundisheni nabii wenu kulla shay, kakufundisheni kila kitu nyie, hatta al-kharaa, mpaka najsi nyie kakufahamisheni kwamba hichi najsi, hichi najsi, hichi najsi. Fakala Salman, Salmani akasema ajal, ndiyo sisi tumefahamishwa kweli kila kitu, mpaka najsi sisi tumefahamishwa na nabii wetu. Ajal, ndiyo. Akasema Salmani, nahana, sisi ametukataza mtume wetu, an nastakbila alqibla, kuelekea kibla tunapojisaidia, bighaitin, kwa haja kubwa au bauli au hata haja ndogo, tusielekee kibla. Wa an nastanjia bilyamini, na pia katukataza kustanji kwa kutumia mkono wa kulia. Au yastanjia ahaduna, au kustanji mmoja wetu, biaqalli thalathati ahjari, kwa uchache wa mawe matatu. Tustanji kuanzia mawe matatu kwenda mbele, lakini tusistanji chini ya mawe matatu. Wa an la nastanjia biraji'in, na pia tusistanji kwa kutumia choo cha mnyama kilichokauka, kama yule jamaa sahaba aliyetumwa akatafute mawe matatu, akasema akapata mawili, akatafuta la tatu hakupata, akaokota choo kikavu cha punda kilikuwa, akapeleka Mtume akakikataza, akasema hichi hakitakiwi kwa sababu najisi. Kwa hiyo tumekatazwa pia alla nastanjia biraji'in, tusistanji kwa vyoo vya wanyama, au bi'adhmin, au kwa mfupa. Tumekatazwa mfupa pia tusistanjie. Mfupa ni vyakula vya wenzetu, majini katika vyakula, kama tulivyoona kule nyuma, tumekatazwa kujisaidia kwenye vishimo, na pakaulizwa kwamba sababu ni nini, wakasema kwamba ni katika maskani ya wenzetu, ni maskani, ni sehemu za makazi ya majini, lakini pia ukiacha majini na wanyama wengine waweza kukaa wakakudhuru. Kwa hiyo na mfupa tumekatazwa tusistanjie. Hadithi hii rawahu Muslim wa Abu Daudi, imepokewa na Muslim na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi. Hadithi hiyo imeonyesha jambo hilo. Lakini ya pili, wa an Hafsa radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Hafsa Allah amridhie, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume yaj'alu yaminahu, akiufanya mkono wake wa kulia, liaklihi, kwa ajili ya kula, wa sharbihi, na kwa kunywa, wa thiyabihi, na kwa kuvaa, wa akhdhihi, na kukupokelea, wa ataihi, na kwa kutoa.
Hizi ndio kazi za mkono wa kulia. Mtume alikuwa anaufanya mkono wa kulia, kana yaj'alu yaminahu, alikuwa anaujaalia, kwa maana anaufanya mkono wake wa kulia liaklihi, kwa ajili ya kula kwake. Anapokula ndio unatumika wa kulia, unafaa kulia. Wa sharbihi, na kunywa kwake, anapokunywa anakunywa kulia. Ingawa sisi leo tunakunywia na tunakula kwa kushoto, tunakuwa wa roho vibaya sana. Utamkuta mtu pengine kasimama barabarani, anapokula vyakula vya kawaida anajitahidi anakula kwa kulia, lakini vingine anakulia kushoto. Panunua pengine kileja barabarani, akanunua na juisi, basi unakuta au kashika kileja au kashika nini gilasi ya juisi, anakula kwa mikono miwili, anakula au huwa anakunywea. Haitakiwi, unatakiwa tule na kunywa kwa mkono wa kulia bwana. Weka gilasi yako chini, kula kileja chako, ukimaliza kamata kwa kulia ule. Kwa hiyo Mtume alikuwa mkono wa kulia anaufanya kauweka kwa kazi hizo, kula kwake, kunywa kwake, wa thiyabihi. Na anapovaa basi kama ni nguo anavaa kwa mguu wa kulia, kama mfano ni suruali, kama ni shati au ni kanzu, unaweza kuingiza mkono wa kulia. Kama ni viatu basi anaanza kuvaa kwa kulia. Tuko pamoja eh? Hizo ndio kazi za kulia. Wa akhdhihi, na hata kwa ajili ya kupokea, kapewa kitu anapokelea kwa mkono wa kulia, hapokelei kwa kushoto. Wa ataihi, na anapotoa yeye anampa mtu kitu, basi alikuwa anatumia kulia kwa kuwapa watu vitu kwa mkono wa kulia, hakuwa akiwapa watu vitu kwa mkono wa kushoto. Wa shimalihi, na huu mkono wake wa kushoto, lima siwa dhalika, aliuweka kwa ajili ya kutumia kazi nyingine zisizokuwa hizo, ndio kama hivyo kujisaidia. Akitaka kustanji anastanjia wa kushoto. Kwa kazi nyingine, anataka kuvua nguo anavulia, anaanza mkono wa kushoto. Hadithi hii ya pili rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Abu Daudi na Abi Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ibn Hibbani na Ibn Hibbani wal Hakim wal Baihaqi na Imam Baihaqi. Kwa hiyo tumeona katika adabu yetu ya 12 kwamba mtu hatakiwi kustanji kwa mkono wa kulia kwa mujibu wa hadithi hizo mbili tulizosoma. Adabu ya 13, an yadluka yadahu ba'da listinjai bil ardi, ausugue mkono wake. An yadluka yadahu, ausugue mkono wake baada listinjai, baada ya kushakustanji, ausugue mkono wake bil ardhi, kwa ardhi, ausafishe. Sasa leo si tunatakiwa tunawe, si lazima kusafisha kwa ardhi, tunanawa kwa sabuni. Ukishamaliza kustanji unanawa. Na ukienda katika baadhi ya vyoo, naam, saa baadhi ya sehemu ya vyoo basi unawekwa, hata misikitini, katika baadhi ya misikiti basi utakuta wameweka sabuni milangoni pale. Ukitoka chooni basi kwanza unanawa mikono yako. Kwa enzi zile mambo ya sabuni hakuna, basi ukishamaliza kustanji mkono wako unatakiwa uusugue na ardhi, kwa maana uukoshe kwa mchanga, kwa ufupi uusafishe kwa kutumia nini? Mchanga, pale ukishamaliza kustanji. Au yaghsiluha bisabun, au kama hakuukosha kwa mchanga basi aukoshe kwa sabuni, wa nahwihi, na mfano wa sabuni. Lengo la kufanya hivyo ni nini? Liyazula, kwa ajili ya kuondosha kile ambacho allaka, kilichoganda pale, biha, kwenye mkono huo, minarraihati alkariha, miongoni mwa harufu mbaya. Maana saa nyingine shekhe, unkwenda haja kubwa, saa nyingine una wiki nzima hujapata choo, basi naam, ukishanawa kwa kunawaji wa kawaida tutakuta mkono ushasafika, lakini ukiusogeza hapa utasikia habari yake. Kwa hiyo usafishe angalau kwa mchanga au kwa sabuni kuondosha hizo harufu. Ushahidi gani? Li hadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha ata alkhalaa, anapokwenda chooni, ataituhu bimai, mimi nampelekea maji, fi turi, katika chombo, fi turi, katika chombo, au kuratin, au chombo cha ngozi. Turi ni chombo cha nini cha kilichotengenezewa mti, tunahitaji kiriba au nini? Turi, katika chombo cha mti.
Mti umetengenezwa kitu kama jagi hivi, kama jagi la mti au ndoo, lakini ya mti. Anasema anapeleka mimi ndoo, anapeleka maji kwenye chombo kinaitwa turi au rakwatin, au chombo cha ngozi. Rakwa ni chombo cha ngozi, maji yako mle anapeleka. Basi nampelekea fastanja, fayastanji, anastanji kwa kutumia maji yale. Thumma masaha yadahu, kisha anapangusa, kwa maana anasugua mkono wake, ala al-ardhi, anausugua na kwenye ardhi pia. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokelewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wal Baihaqi na Baihaqi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Kwa hiyo hiyo ni adabu yetu ya 13. Ukishastanji mkono wako uusugue aidha kwa mchanga au uukoshe kwa sabuni, kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi hiyo. Adabu ya 14, an yandaha farjahu wa sarawilahu bilma. Ukishamaliza kushastanji, ushavaa nguo yako, basi hii inawezekana leo watu wakaona hii mashaka makubwa. An yandaha, anyunyizie farjahu, zile tupu zake zile, wasarawilahu, na suruali yake, bilmai, irashie maji. Ushamaliza basi chukua maji jirushie rushie kwenye sehemu za siri, lakini na ile suruali yako ushaivaa nayo irushie rushie maji. Utaona unaweza kufanya hivyo leo. Unajua yote ni nini? Ni kufukuza wasiwasi. Wasiwasi hautakiwi. Maana usije kuja ukaona suruali kuna sehemu kama imeingia maji maji, si vimkojo hivi. Ukiona hicho kitu utajua asi nimerushia rushia maji. Utajua yote ni maji tu. Yote ni kufukuza nini? Wasiwasi. Hautakiwi wasiwasi. An yandaha farjahu, anyunyizie kwenye farji zake, wasarawilahu, na suruali zake, bilmai, ainyunyizie nyunyizie vimaji, sio uiroweshe rovirovi, la. Idha bala, lakini anapojisaidia haja ndogo. Lengo la kuroanisha maji, kurushia maji nini? Liyadfa an nafsihi alwaswasata, ili ajiondeshee mwenyewe wasiwasi. Kisha jinyunyizia nyunyizia suruali pale umekumutia kumutia vimaji maji, basi hata ukikuta kuna hutosema kwamba si mkojo huu, utasema si nilirushia rushia maji bwana. Lakini haukufanya hivyo, ukija ukikuta pahala pameroana kidogo, utaanza wasiwasi, hii lakini haikuingia mkojo, utaanza na wasiwasi ambao hautakiwi. Ushahidi wa haya anasema atajiondoshea wasiwasi. Famata wajada balalan, kwa hiyo wakati wowote akikuta vitojotojo vya maji, balala, matone matone, kala, atasema hadha atharu nadhi, atasema kwamba hii ni ile athari ya kunyunyiza niliyonyunyiza nyunyiza, itakuwa ni maji haya. Hayo yote ni kwa ushahidi li hadithi al-Hakami bin Sufyani, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Hakam bin Sufyani au Sufyani bin al-Hakam. Ana wasiwasi Sufyani bin Hakam au Hakam bin Sufyani radhiyallahu anhu, Allah amridhie, kala amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha bala, anapofanya haja ndogo, tawadhaa, ananawa, wayantadhihu, alafu ananyunyizia maji. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine imekuja raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nilimuona mtume rehma na amani juu yake, bala, akijisaidia haja ndogo, thumma nadhaha farjahu, kisha akanyunyizia farji zake, chupu yake. Wa kana Umar ibn Umar, na pia alikuwa Abdallah bin Umar yandhihu farjahu, akinyunyizia maji kwenye sehemu zake za siri, hata yabullu sarawilahu, mpaka ikiroana suruali yake. Maana bwana huyu katika masahaba, basi na huyu alikuwa ni sahaba akipenda sana kila jambo ambalo mtume akilifanya, basi alikuwa anajitahidi sana Abdallah kufanya. Yeye ilikuwa anajinyunyizia maji mpaka suruali yake sehemu hizi inaroa. We leo na mimi utaona aibu ujimwagizie maji na utembee huko. Vipi shekhe? Watu wakwambie unjikojolea, utajisikia aibu, si ndio? Lakini sheria ndio iko hivyo, wao wakifanya hivyo, yote ni kuurusha wasiwasi. Naam, hiyo ilikuwa ni adabu ya 14. Adabu ya 15, an yuqaddima rijlahu al-yusra, anapokwenda chooni atangulize mguu wake wa kushoto, fi dukhuli, anapoingia chooni. Fa idha kharaja, akitoka, faliyuqaddim rijlahu al-yumna, atangulize mguu wake wa kulia. Kuingia unaingia kwa kushoto, kutoka unatoka kwa kulia. Thumma liyakul, kisha aseme pale anapotoka chooni, Aseme ghufranaka, naomba msamaha wako. Dua ya kutokea chooni, utaomba msamaha. Ulikosa nini kule chooni? Kwa nini useme ghufranaka, naomba msamaha wako? Ulifanya kosa gani? Kosa lililofanyika kule chooni, lakini kwetu sie si kosa. Kosa lilofanyika chooni ni kwamba kule chooni, kama tulivyoona huko nyuma, haitakiwi kuleta adhkari, Kumtaja Mungu kule chooni vipi? Haitakiwi. Sasa we ulikaa chooni kule, muda wote uliokaa chooni hukumtaja nani? Allah. Basi ukitoka unasema ghufranak. Lakini ndio maana nikasema sisi kwetu si kosa, maana sisi hata hatuko chooni, hatumtaji huyo Mungu eti. Kwa hiyo inabidi sisi tuseme astaghfirullah nyingi sana. Si muda wote, hata tukiwa nje hizo adhkari tufanyeje? Hatuzileti. Lakini kwa sababu chooni hakutakiwi kufanywa adhkari na kutajwa Allah, sasa kwa kuwa muda ule ulikaa kule hukumtaja Allah, ukitoka ghufranaka. Lakini na wewe unaokalia sokodomo ukawa hujamtaja Allah, basi pia omba msamaha kwa Mola. Kwa nini umeupoteza muda hukuleta nini? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kujutia huo muda. Kwa hiyo unatoka kwa kulia unasema ghufranaka, naomba msamaha wako ya Rabbi. Ushahidi wa hayo, fa ana Aisha radhiyallahu anha, kutokana na mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume idha kharaja min alkhalai, anapotoka chooni, kala alikuwa anasema ghufranak, msamaha wako na uhitaji Rabbi. Hadithi hii ya mama Aisha rawahu al-khamsa, imepokewa na imamu watano, ila an-Nasai, isipokuwa an-Nasai. Hiyo hadithi ya kwanza. Lakini wa hadithu wa Aisha, na hii hadithi ya mama Aisha itoisoma, asahu ma warada, ndiyo hadithi iliyokuwa sahihi zaidi ma warada, katika hadithi zilizopokelewa fi hadha albabi, katika mlango huu wa kutoka chooni. Zimepokelewa hadithi nyingi, lakini hadithi iliyokuwa sahihi zaidi ni hii hadithi ya mama Aisha inayosema unatoka kwa kulia unasema ghufranaka. Ndiyo hadithi asahu sahihi zaidi fi hadha albabi, katika mlango huu wa kutoka chooni. Kwa maana ziko nyingine zimekuja hizo hadithi jamani, hazikusihi, lakini ndio tumezikamata zaidi. Lakini kiulumu hadithi si vibaya katika hadithi ya dhaifu, madhali udhaifu wake si mkubwa, kutumia katika masala ya fadhail al-amali, ila tu kwa masharti. Hadithi dhaifu inafaa kutumiwa kwa mujibu wa ulumu hadithi kwa masharti. Kwanza, udhaifu wake usiwe mkubwa. Pili, usiitakidi kwamba hilo jambo limethibiti. Tatu, isiwe mambo ya kuhalalisha na kuharamisha. Lakini nne, iwe inakwenda tahta usuli maamuli bihi, inapita katika misingi ambayo yanafanyiwa kazi. Kwanza, asiwe mkubwa, ushahidi udhaifu wake usiwe mkubwa. Udhaifu mkubwa kama yupi? Udhaifu mkubwa ni pale inapokuwa kuna rawi atuhumiwa uongo, ndio udhaifu mkubwa. Kwa hivyo usiwe udhaifu wake mkubwa. Pili, usifanye hilo unalolifanya kwa kuitakidi kwamba limefanyaje, limethibiti. Tatu, iwe hadithi hiyo inapita kwenye msingi ambao unafanyiwa kazi na sheria. Hadithi yenyewe nne, isiwe inaingia kwenye masuala ya kuhalalisha na kuharamisha. Kwa hiyo ulifanye jambo katika fadhila amali kwamba sawa, mi nafanya tu kwamba ikiwa linafaa sijakosa chochote. Ziko hadithi jamani, sitwazifanya ni dhaifu. Tatizo letu hatutaki kusoma masuala ya sheria ya hadithi. Kwa mfano, mimi nataka niseme jambo, maustazi wengi wafanya hilo jambo, kutia wanja. Utakuta ustazi wa kiume anafanyaje? Anatia wanja, kwa sababu kutia wanja nini? Ni sunna. Kweli hadithi ipo, lakini dhaifu. Hadithi ni nini? Ni dhaifu.
Na mbali ya kuwa dhaifu haikupata hivyo vigezo vinne, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kiulumu hadithi dhaifu unaweza ukaitumia katika fadhail amali na kutia wanja sawa ni katika fadhail amali, lakini iwe imepata masharti mangapi? Manne. Kwanza udhaifu usiwe mkubwa, lakini pia isitokee hadithi ile ikapita katika mapito ambayo hayafanyiwi kazi. Mapito ambayo hayafanyiwi kazi manake inapingana na mapito mengine ambayo yamethibiti. Kwa mfano, kuna hadithi sahihi zenye nguvu zimekuja chungu mzima zilizokataza na kulaani mwanamme asijipambe mapambo ya nani? Ya mwanamke. Hizo hadithi zipo tena zilizokuwa sahihi kwamba Mtume anamlani yoyote yule mwanamme mwenye kujipamba mapambo ya nani? Ya kike. Na katika pambo la kike moja zuri sana wanja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza sana akina mama wapake nini? Wanja. Na masahaba ilikuwa wanapoozesha watoto wao wa kike waume, walikuwa wanawahusia, mwanangu, ukienda kwa mumeo jitahidi kwenye jicho lako usikose hicho kitu. Tunaelewana jamani? Wengine wakatetea sana kwamba sawa, hata iwe mtume kapaka, hakupaka kwa usuna, kapaka kwa dawa, kwamba kwa sababu wanja ni dawa ya macho. Sasa mie nawe shewapiga kope mpaka huku ustazi. Hadithi kweli zipo, lakini si zile ni dhaifu. Sasa na kwenye hii kutoka chooni zimekuja hadithi nyingi, lakini hadithi iliyokuwa asaha ni hii ya Mama Aisha inayosema ukitoka useme ghufranak, asahu shay'in fi ma warada. Hadithi iliyosihi zaidi katika zilizopokelewa fi hadha albabi, katika milango huu wa kutoka chooni ni hadithi hii, kama kala Abu Hatimi, kama alivyosema Abu Hatim. Lakini waruwiya, tunafahamiana ruya Ulumul hadithi tulisema ikija hadithi kwa sighatu tamridhi ruwiya, maana yake hiyo hadithi ishaonyeshwa kuwa ni hadithi gani, haikusihi, lakini ndio ipo. Waruya imepokelewa an turukin dhaifa, imepokelewa katika njia nyingi, lakini ni dhaifu. Annahu, yamekuja kwamba ye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakulu, pia alikuwa akisema dua hii, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Tumezoea kuisoma sana hii Sasa hii mapito yake si sahihi, ipo lakini ni nini? Ni dhaifu. Na ukisoma katika baadhi ya vitabu fiki vingi, hizi ndio zimewekwa zaidi. Alhamdulillah, shukurani zote anastahiki Allah, alladhi, Allah ambaye adhhaba anni aladha, ameniondoshea mimi maudhi. Maana shehe, kama hujapata choo maudhi si madogo. Sasa kwa kuwa umekwenda, alhamdulillah, ushajaliwa, vitu vishapata njia, vishatoka, una wepesi kidogo, basi unashukuru, unasema shukurani zote anastahiki Allah ambaye adhhaba anni aladha, ambaye ameniondoshea mimi maudhi wa afani, au uchafu wa afani, na akanipa afya. Maana kama hupati choo afya hujapata shehe, utakuwa na afya huna. Ukipata choo maana yake umepata afya wa uzima. Kwa hiyo dua hiyo nyingine, lakini hadithi yake kama tulivyoona. Wa kauluhu, na pia kauli yake nyingine katika hizo dhaifu, alhamdulillahi alladhi, shukurani zote anastahiki Allah ambaye, wayasema nje jamani, haya usiyaseme ndani ya choo Tushaona chooni hakutakiwi kusemwa kitu Haya, wakati ule unatoka ghufuranaka ndio unapiga na vitu vyako hivyo hapo. Alhamdulillah, shukurani zote anastahiki Allah alladhi, ambaye adhakani ladhatahu, amenionjesha ladha yake. Ladha ipi? Ya kupata choo. Kuna ladha. Walioko hapati choo she wanagaragara, mtu mzima she anagaragara kama mtoto mdogo, sio masiara. Uzibiwe choo tena bwana, hiyo kaja kubwa ina afadhali, waweza ukakaa hata wiki mbili hujapata, bado unatembea. Tatizo usije ukapumzika tu. Ukipumzika watu wote hawakai. Si mwanifahamu kupumzika? Lakini shida kwenye hiyo iliyoitwa ndogo hiyo hiyo ikizuiwa kidogo, shekhe, mama mama mama, Mtihani si mdogo she. Sasa wale ambao Allah kawatahini kwa kuwanyima kupata hicho choo wanajua shida yake ni nini. Kwa hiyo wewe na mimi ambaye tumepata, basi unasema namshukuru Allah ambaye adhakani ladhatahu, amenionjesha ladha yake, wa abaka fiya quwwatahu, na akazibakisha kwangu nguvu zake, kwamba bado nguvu zake kanipa zipo, hajaziondosha. Unaweza kusukuma kwenda haja ndogo, unaweza kusukuma haja kubwa ikatoka. Wa adhhaba anni adhahu, na akaniondoshia mimi uchafu wake au adha yake, maudhi yake ya haja ndogo yani, au haja ndogo kile choo chenyewe yani. Tuko pamoja jamani? Mpaka hapo tumemaliza adabu 15 za kujisaidia. Kwa tumeona hizo dua eh? Kuna dua aina ngapi hapo? Tatu. Ya kwanza ghufuranaka, ambayo ndio kidogo hadithi yake kidogo imethibiti kwa Mama Aisha. Hizi nyingine njia zake kidogo si vizuri, lakini ndiyo pia zipo riwaya, si dhambi kwa sababu hazipingani na nyingine. Unaweza ukasoma alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afani, au alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu wa abqa fiya quwwatahu wa adhhaba anni adhahu. Sasa tunaingia sunanul fitra, sunna alfitra za maumbile au taratibu za maumbile. Sunanul fitra, taratibu za maumbile hizi yani ni sheria ambazo za kimaumbile, hazihitaji kwamba labda Muislamu tu, binadamu yoyote yule, madhal ni binadamu, basi hizi ni sunna yeye kimaumbile atakiwa azifanye, na hakuzifanya basi itakuwa yuko kinyume na maumbile. Anasema kad ikhtara Allahu, kwa hakika amechagua Allah. Kad ikhtara Allahu, amechagua Allah sunana, taratibu, lil anbiyai, kwa manabii alayhimusalamu, juu yao rehma na amani. Wa amarana, halafu na sisi akatuamrisha biktidai, kujigeza au kufuata, bihim, kuwafuata hao manabii, fiha, kwenye sunani hizo au kwenye taratibu hizo. Wajaalaha, na akazifajalia, min qabili shaairi, kwamba zinaingia katika upande wa matukufu, alati, matukufu ambayo yukthiru wuquuha, ambayo yanakithiri kupatikana kwake, liyurafa biha, ili wajuilikane kwa taratibu hizo, atbaahum, wafuasi wao, wayatamayazu biha, na watafautiane kwa sifa hizo au kwa sunani hizo, an ghairihim, watafautiane na wengine wasiokuwa wao. Wa hadhihi alkhisali, na haya mambo yenyewe yaliyowekwa katika utaratibu huo, tusamma, yanaitwa sunanul fitra, sunna za kimaumbile au taratibu za kimaumbile. Wa bayanuha fima yali, na ubainifu wake uko kama hivi ijavyo. Narudia, sunanul fitra, taratibu au sunna za kimaumbile. Kad ikhtara Allahu, kwa hakika amechagua Allah sunanan lil anbiyai, amezichagua sunna au taratibu za manabii alayhimusalamu, juu yao rehma na amani. Wa amarana biktidai bihim, na sisi akatuamrisha kuwafuata hao manabii fiha, kwenye taratibu hizo. Wajaalaha, na pia akazijaalia taratibu hizo, min qabili, zinaingia katika upande ashairi wa matukufu, alati, ambayo yukthiru uquha, yanakithiri kupatikana kwake, liyurafa biha, ili afahamike kwa kutaratibu hizo, atbaahum, wafahamike wafuasi wa manabii hao, wayatamayazu na watafautiane biha, kwa kupitia taratibu hizo, an ghairihim, watafautiane na wengine, wajulikane kwa maana hiyo.
Wa hadhihi alkhisali, na mambo yenyewe tusamma, ndio yanaitwa sunanul fitra. Ayo mambo aliyoyachagua basi ndio yanapata jina kuitwa sunanul fitra, sunna za kimaumbile au taratibu za kimaumbile. Nikisema kimaumbile manake jamani, narudia tena si kwamba Muislamu tu atakiwa kufanya haya. Kimaumbile hata ambaye si Muislamu, kimaumbile kaumbwa mwanadamu, basi ili awe mwanadamu sahihi, asitishe, asilete tida, basi apate utaratibu huo. Wabayanuha, na ubainifu wa mambo hayo, fima yali, yanabainishwa kama hivi ifuatavyo. Jambo la mwanzo au sunna ya mwanzo ambayo ya kimaumbile haijalishi Muislamu au asiwe Muislamu, alkhitanu, kutiwa jandoni. Wengine hawajui jandoni. Kutahiriwa, wengine pia hawajajua nini kutahiriwa. Kukatwa legovi, kama hujajua basi yote matatu hayo. Sasa hii si kwamba ni watu wanajua, hii ni suna ya Uislamu tu, ni ya kimaumbile, awe Muislamu awe si Muislamu, kimaumbile basi mtu mwanamme akatwe kile kitu afanyiwe khitan. Hiyo ni sunanul fitra ya kimaumbile, si kwa Muislamu tu. Al-khitan, kutahiriwa. Wa huwa, na uko kutahiriwa mvipi? Katu jilda, ni kukata lile gozi, allati, ambalo tughatti hashafa, linalofunika kile kichwa. Usiniulize kichwa gani eh? Kile kichwa kile kuna kuwa na ngozi imefunika. Kwa hiyo khitani maana ni kukata ile ngozi iliyofunika kile kichwa. Sasa wewe wahitaje kwenu utajua mwenyewe, kukata ile ngozi ifunikayo kile kichwa ndio kunaitwa khitani. Kwa hiyo hiyo ni katika sunanu alfitra. Tumetakiwa binadamu sote, kama tumeumbwa kama binadamu, hicho kitu ukifanye. Kwa nini ufanye hivyo? Lialla yajtamia fiha alwasha, ili usije kusanyika uchafu. Lile gozi kama halijakatwa, shekhe watakatafutia maradhi, patakusanyika mauchafu. Maana mtu akaenda akijisaidia, kajisaidia, vitu vimegandaganda mle, vinabakia mle ndani vile. Haya, ngozi ndio imefunika. Asubuhi, mchana, jioni, wiki nzima vinakata pale pale. Na kuna siku moja humu kuna mwanafunzi mmoja aliuliza swali katika kusoma, kuna wale wanaosema kupiga mswaki kwa ile nini, mshanielewa eh? Inafaa haifai? Mshakumbuka? Mnaitikia tu. Yaani watu wanapokwenda safari kubwa, sawa eh? Wengine hupiga mswaki bado na wanajisikia raha kupiga mswaki. Sasa shekhe, pamoja na kwamba ule mswaki hata kama uwe umemenywa ni uchafu, tena kama haujamenywa, mtume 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 mtume, ndio hatari zaidi eh? Kwa hiyo anatakiwa mwanadamu sahihi lazima akate kile kitu. Kwa nini? Ili lengo la kukata, illatul hukmi lialla yajtami alwasakha, ili usije kurundikana pale kukusanyika mauchafu. Unafikiri shekhe, Allah anisamehe na atusamehe sote, lakini tunaweza tukasema kwamba wanaosababisha maradhi ya kujamiiana inawezekana asilimia kubwa ikawa watu hawa waliokuwa hawajakata hicho kitu. Kwa sababu mara nyingi sana kiilivyo ilivyochukuliwa leo kwamba Waislamu ndio wanaofanya hivyo eh? Lakini ilivyochukuliwa kwa wengine kwamba wamechukulia wasiokuwa Waislamu ndio hawafanyi hivyo, si ndio? Kwa hiyo yeye vitu vyote shekhe vinaganda pale, anapofanya haja ndogo inaganda pale, na hakuna kwake kukosha. Maana bwana Uislamu ndo msafi peke yake. Muislamu ndo akishajisaidia anajua abidi astanji, chukue maji yanawe. Wale kwa Waislamu hawana habari hiyo. Akishajisaidia sana pengine kafanya hivi kakumta hivi, na wengine hata kukumta hakuna, akimaliza kaingiza ndani tu, si ndio?
Na baada ya kile ule haja ndogo kama tulivyoona nyuma, kuna kitu kinafata kinakuwa kinaitwa wadi, pia kinakuja, ina maana chaganda pale pale ndani, kimo ndani ndio kuna kizibiko kimefunika, si ndio? Kwa hiyo ina maana hakitoki mwisho, kitatapakaa mle mle ndani. Saa nyingine mwenyewe atamuona mwanamke pengine atatamani, akishatamani atasisimka tayari, kule kutashtuka, kutakuja na vitu vingine vaitwa madhi, si ndio? Vitaganda pale pale. Naona mauchafu yanaganda, yanakaliana tu. Halafu ana mchumba wake, wanakwenda kufanya mapenzi. Wanapokwenda kufanya mapenzi, maana kesi anakwenda kumuingiza mwenzake uchafu tu. Kwa hiyo yawezekana asilimia kubwa ya maradhi ya kujamiiana, yawezekana, Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini yawezekana ikawa sababu hii pia ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo lengo la khitani usije ukakusanyika uchafu pale, kwa sababu itakuwa uko wazi, unakosha, unanawa. Lakini pia si kwamba sababu ni kwamba kusikusanyike uchafu tu ndio hiyo tu. Waliyatamakkana min istibra'i min albauli, na pia iwezekane mtu kujisafisha na mikojo. Waliyatamakkana, na ili iwezekane min istibra'i min albauli, na kujiepusha na mikojo. Kama haujakata ile ngozi, we hata uchukue maji ukoshe, basi ni shida, bado itakuwa huwezi kujisafisha uzuri na mikojo. Lakini ikiwa tayari imemenywa pale, unajisafisha uzuri. Lakini pia wali alla tankusa ladhata aljimaa, hikma ya tatu pia isipungue ladha ya jimaa. Kwa hiyo inaonekana shekhe, kuwepo ile ngozi pia kunapunguza nini? Ladha ya jimaa. Ili jimaa ipatikane ladha zaidi, ile ngozi pale iwe haipo. Kwa hiyo ni sawa sawa na kwamba twawaambia wale ambao hawajafanya hii sunna wanajikosesha ladha, la kwanza hili. Lakini pili, si kujikosesha wao, pia na wanawakosesha na wale wanaokwenda nao safari pamoja, bado watakuwa hawajafika kuona ladha yenyewe hasa iko vipi. Hata wakijiona mbona twapata ladha nusu au robo ladha hiyo. Siku utakapompata yule ambaye kamenywa katengenezwa, basi utaona ladha imeongezeka zaidi ya hapo. Mtasema twatukana, hatutukani, twasoma jamani. Twasoma. Wali alla yankusa ladha aljimaa. Hadha binisbatin ila rajul, hii ni kwa upande wa mwanamme. Hii ni kwa upande wa nani? Wa mwanamme, kwamba akikata ile, lengo lake kwanza apate usikusanyike uchafu pale, pili iwezekane yeye kuweza kujisafisha na mikojo, lakini tatu isijepungua ladha ya safari. Sasa haya ataka Muislamu tu, kafiri hataki. Ni mambo ya kimaumbile jamani. Hataki ladha yeye yule kafiri. Msinijibu. Ataka Muislamu tu. Ndio maana ukaambiwa hiyo ni tabia ya maumbile. Hii ni kwa upande wa mwanamme kwamba khitani yake iko hivyo. Wa amma almar'atu, ama mwanamke pia kuna khitani kwa mwanamke pia, ingawa yapigwa vita sana na baadhi ya watu na hata katika baadhi ya serikali inapiga vita sana, lakini kisheria pia khitani ya mwanamke ipo. Wa amma almar'a, ama mwanamke, fayakta'u juz'un, yeye khitani yake anatakiwa akate sehemu ndogo al-a'la ya juu, min alfarji, kwenye ile farji yake, binisbati laha, kwa kutegemea yeye mwenyewe yukoje. Kuna kuwa na kitu pale juu kimesimama sampuli kama hivi kwa mfano, mshafahamu nyie. Sawa sawa. Kuna na watoto lakini. Yani. Kwa hiyo ile sehemu yake iliyonyanyuka ile, sawa, inatakiwa khitani yake ipunguzwe kidogo, ikatwe sehemu kidogo tu pap.
Unaelewana? Lakini sasa serikali imekataza ili jambo. Kwa sababu gani? Unajua imekataza? Mimi nasubutu kusema ni kwa sababu wapatikana watu kinyume, hawajui sheria na hawajui utaratibu wa hiyo khitani, wakawafanyia khitani wanawake na wakapata nini? Madhara. Nayo vile vile inapunguza ile ladha shekhe, ikiwa imekuwa refu sana, imerefuka. Maana shekhe inazuia ikiwa imerefuka. Wama almar'atu, ama mwanamke, fayaktau aljuz, anakata sehemu ndogo la ya juu, min alfarji, katika ile farji yake, binisbati laha, kwa kunasibiana na yeye mwenyewe. Wa huwa sunnatun kadima, na hiyo khitani ya mwanamke pia ni suna ya zamani sana, ipo kadima, ipo ya zamani sana ipo. Fa an Abi Huraira, kutokana na Abi Huraira radhiallahu anhu kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume amesema ikhtatana Ibrahim, alitahiriwa Ibrahim Khalilur Rahmani, huyu kipenzi wa Allah mwingi wa rehma. Baadama atat alaihi, alitahiriwa baada ya kufikia kwake 80 sana. Alipofika miaka 80 yeye kafanyiwa hitani ana miaka 80. Wakhtatana bilqudumi, na yeye akatahiriwa kwa kudumi. Kudumi ni tunaita kule kwetu shoka ya tisi. Waijua shoka ya tisi? Kuna shoka ya kuchanjia kuni na shoka ya tisi. Shoka ya tisi wanawezeka, wanakuwa wanayo sana wanaojenga, wanachongea miti kutolea matunungu tunungu, Basi ndiyo chombo alichotahini, zana iliyotumika kuhitaniwa Nabii Ibrahima ni hiyo. Sasa usiniulize, je, kapigwa sindano ya ganzi? Sijui mie. Hapo nyuma kulikuwa hakuna ganzi bwana. Hakuna ganzi, na sio nyuma huko, hata nyuma hapo nyuma kidogo tu wazee wetu walipitia hapo. Na ndio maana shekhe, wazee wetu huko nyuma waliopita walikuwa wana nguvu sana kwenye hicho kitu. Lakini tena sisi tushapigwa miganzi shehe, kushaanza kupunguzwa nguvu na mapempasi, kushavalishwa mapempasi sana. Basi unakuta nguvu wenyewe za kuchangia changia. Gari mara izime, ikipata baridi kwanza mpaka ipewashwe moto ndo iwake, ikiwaka mara imezima kwanza ipepewe, alafu ndo kuko iwake kidogo itembee. Samaha nini? Hatutukani, tunasoma. Wazee wetu wanakwambia huko nyuma ilikuwa mtu aweza kufungwa nazi nne na akanyanyuka. Nazi nne zikafungwa pamoja alafu akafungwa nayo, basi nagia winji ikanyanyua. Mie na wewe bilingani hatunyanyui. Naam. Amma almar'atu fa an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikhtatana Ibrahima khalilur rahmani ba'dama atat alayhi 80 sana wakhtatana bilqudumi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari. Wa madhhabu jamhuri, na madhehebu ya wengi, annahu ni kwamba wajibu kutahiriwa ni jambo la wajibu, wengi wameona hivyo. Wayara Shafiia, na kwa upande wa Kishafi wao wameona istihbabu, wamesema kwamba asi wajibu bali ni inasuniwa, inapendezeshwa. Tena yauma sabi, siku ya saba. Wao Ibrahima 80, si ndio? Umma huu sunna hasa ni siku ya ngapi? Ya saba. Mtoto kazaliwa siku ya saba, ananyolewa, anafanywa hakika. Kama mtu amepata uwezo anafanya hakika, anamnyoa mwanawe, anatahiri siku ile. Sunna siku ya saba. Tena wallahi hawa wenzetu saa nyingine wanatuburuza.
Na wanatuburuza kwa sababu nyie hamuyaoni, hata hampati shida. Na kweli kidogo yatupungukia kweli, maana sie muda wote na kwa tuko kwenye pirikani. Wanakuwa mara nyingi hawapendi hapa mapema, subiri kwanza mpaka mimi nimalize na 40, sijui na 60 pamoja, sijui na hivi na hivi. Tupo eh? Lakini mtoto kuna kwenye hii suna ya siku 7, wallahi unampa urahisi mtoto. Kwanza anakuwa hajakuwa na pirika, anapoa haraka sana, na hata kukusumbueni nyie pia hawasumbui. Kwa sababu siku 7 mtoto hata kugeuka hajajua. Akilazwa hivi ndio hivyo hivyo mpaka ukamburuze weye. Sasa we subiri kashafika miaka 2 ukamtahiri utizame. Mara kesha kwenda cheza mpira kashajitonesha huko, akaenda kuja damu chira chira. Kifika usiku akilala ajisahau, mara kabiruka hivi kajilalia machira chira. Na mimi na nyinyi msilale, labda mtafute gongo mumfunge hivi, shida gani yote hiyo? Lakini pale siku 7 hana pirika. Ndio sunna eh? Yoma sabi. Wakala Shaukani, akasema Imam Shaukani, lam yurid tahdidu waqti, haijapokelewa kutaja wakati, tahdidu yani kuweka mpaka wakati wa wakati, lahu kwenye jambo hilo, wala yufidu ujubuhu, wala hadithi inayoonyesha uwajibu wa kufanya hivyo. Narudia hapo. Wakala Shaukani, amesema Imam Shaukani, lam yurid tahdidi, haijapokelewa hadithi tahdidi iliyoonesha mpaka wakati wa wakati kwamba kutahiriwa mwisho siku fulani. Tupo eh? Asema haijaja. Wala ma yufidu ujubuhu, wala kile kinachoonyesha uwajibu kwamba kutahiriwa ni lazima. Yeye kwa upande akasema haijaja eh? Imekuja hii, labda hajaona, na si ajabu wao kuwa yeye kuwa hajaona eh? Kwa sababu tuliwahi kuzungumza kuna siku hapa nakumbuka ikhtilafu kilichopelekea maulama kuhtalifiana, miongoni mwa sababu za maulama kuhtalifiana ni kuto kufikiwa na nini na hadithi, kwamba wengine wamepata hadithi hii, wengine ile hadithi vipi hawajaipata. Sasa Imam Shaukani yeye anasema haijaja hadithi iliyokuja kutaja nini wakati, hajaiona, lakini hadithi zipo mbili, moja imesimuliwa na Jabir, moja imesimuliwa na Ibn Abbasi, zimetaja siku ya 7. Tu pamoja eh? Imetaja siku ngapi? 7. Moja ya Jabir, moja ya nani? Ibn Abbasi. Sema siku ya 7 anafanyiwa akika, alafu wayuhlaku wayuhtanu wayusamma, anatahiriwa, ananyolewa, anapewa jina siku ya 7. Tupo jamani eh? Haya. Jambo la pili na la tatu katika sunanul fitra. Jambo la pili na la tatu katika sunanu alfitra, taklimul adhafir, kukata makucha. Hii si kwamba Muislamu tu atakiwa akate kucha, binadamu bwana yoyote awe kafiri hatakiwi kuwa na mikucha mindefu. Nimeruka? Ala? Na?
Umesoma ya nne na ya tano,
Sawa sawa. Ya pili na ya tatu, al-istikhdadi, kufyeka vipori. Napunguza makali. Istikhdadi, kufyeka vipori. Hamjafahamu bado?
Tayari.
Istikhdadi, kunyoa nywele za sehemu za siri, kwa pani, ndio inaitwa istikhdadi. Sawa eh? Wanasema kuondoa katika sharu laana, nywele za kwenye manena, kwa pani, hii inaitwa istikhdadi. Sasa hii haitakiwi Muislamu tu eh? Kwamba eti Muislamu ndio afanye istikhdadi, ni mambo ya Kiislamu, kafiri abaki na vipori vyake. Hata kafiri hivyo vipori havitoe. Ni katika tabia za kimaumbile, sunanul fitra, istikhdad, aondoe nywele hizo.
Wa natfu al-ibti, na kunyofoa kwa pani. Wenzetu wakifanya natfu, si leo twaona mageni haya, na ndio maana twapata hasara ya viwembe toka tufikie hapo vipori kuota mpaka leo. Ukipiga budget ushatumia viwembe vingapi? Yawezekana shehe ushapata simu kwa viwembe tu vya humu. Wiki kiwembe 100, wiki kiwembe, mwezi kuna wiki ngapi? 4, au sio? Kwa hiyo kila mwezi 400 mara 10 4,000, au sio? Miaka 10 naongeza 10 40,000. Yaani ukiishi miaka mengi unaweza ukakuta umetumia 200,000 kwa viwembe vya humu tu. Ulishazipeleka, pengine ungezipeleka kwenye bajeti nyingine hizo. Sasa wenzetu ilikuwa kazi ya kila siku, hawana wao. Wao walikuwa wanafanya natfu. Natfu ni kuyu nyoto, ukinyofoa hazioti tena. Lakini ukifanya hivi ndo kama wazipalilia, wiki tena zimekuja nyingi kuliko vile. Si hatuwezi, maana ukivuta sema naumia. Wao walikuwa sijui wana dawa wanatia, wakivuta zinakuwa haziumizi sana. Nasemekana chokaa sijui. Watu wazima wapo hapo watatusaidia. Wanatia nura, si ndio? Basi unazivuta kiulaini laini tu. Ndio shehe? Sasa ukivuta hizo, ukitoa toa, ukingoa ngoa hizo, ile kazi ya kila wiki wewe ya kufanya hivyo ya kuondokea. Na shehe auliza, je, na huko vipi? Kwenye kitabu imesema nabtul ifti, kuna atfu ni kwenye huko shekhe, mtihani kidogo. Huko mtihani kidogo. Wa natful ibti wa huma, na mawili haya istikhdadi, manake uko kwenye sehemu za siri, na natful ibti, na kunyofoa za kwapani. Mambo mawili haya sunnatani, ni sunna mbili ambazo yujiziu fihima, inatosheleza kwenye sunna ya mambo mawili hayo. Alhalqu, ukisema wanyoa pia ushafanya hiyo sunna. Walqasu, ukisema a naye kamchicha tu wapunguza punguza, hunyoi kabisa, ushatimiza sunna. Wanatfu, ukisema unanyofoa, sunna imetimia. Wanaura, na kupaka hiyo dawa zisiote tena, kama nchokaa. Naura asili yake ni chokaa, Ukipaka kama kuna yote inakuwa ushatimiza nini? Sunna hiyo ishatimia. Tuko pamoja? Haya, hiyo ilikuwa ni mawili hayo. Moja istikhdadi, istikhdadi ni kuondoa kule kwenye ana, kwenye manena. Natfu hiyo ya nne, ya tatu ilikuwa ni kuondoa kwenye kwapa. Ni katika sunanul fitra, si kwa Muislamu tu, ni maumbile ya mwanadamu asikae na hivyo vitu. Kuta mtu bwana akinyanyua hivi anatisha bwana. Tena wengine sasa kama dada zetu unakuta wanavaa madira yao mikono mifupi, alafu tena makwapa nje, saa nyingine anabeba ndoo ya maji anakupitia hivi shekhi, unaona mwitu kama wajeshini kule mtihani. Watusikia aibu. Si wao na wewe pia na mimi wavaa singlet shekhe, huku una kipori kizima, ukinyanyua mkono hivi unaonyesha watu kichaka na chawa wako umo umo. Naam, 4 na 5. 4 na 5, taklimul adhafiri, kukata kucha, hilo ndio 4. 5, wakasu sharibi, na kunyoa sharubu. Kasu sharibi, kupunguza sharubu, au ikhfauhu, au kuzinyoa kabisa. Hayo mawili nayo ni katika sunanu fitra. Mwanadamu kama mwanadamu, si Muislamu tu, hatakiwi kuwa na mikucha wala hatakiwi kuwa na misharubu tena, mpaka ndio wanaona fahari mtu anaisokota huku na huku. Sharubu bwana uzipunguze au zitoe kabisa. Wa bikulli minhuma waradat, na kila moja katika mawili hayo waradat, imepokelewa riwayatu, riwaya iliyokuwa sahiha sahihi kabisa. Fa fi hadithi ibn Umar, kwa mfano katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume amesema, Khalifu almushrikina, hebu tofautianeni, jitofautisheni na makafiri, msiwe sawa na makafiri, tofautianeni nao. Mtatofautiana nao vipi? Wafiru lihya, kutofautiana nako, wafiru lihya, nyie fugeni ndevu, wao hawafugi ndevu, nyie fugeni. Wa akhfu shawaribi, na nyoweni sharubu, maana wao hawafugi ndevu lakini wafuga sharubu. Sasa nyie fugeni ndevu, toweni sharubu. Rawahu ash-Shaykhan, imepokewa na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Wa fi hadithi Abi Huraira, na katika hadithi nyingine Abu Huraira kala, amesema kala Nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, khamsum min alfitra, kuna mambo matano ni katika tabia, ni katika maumbile ya mwanadamu. Khamsu, mambo matano, min alfitra, ni katika maumbile ya mwanadamu, atakiwa ayafanye mwanadamu yoyote. La kwanza alistikhdadi, kuondosha nywele za siri huko kwenye manena, wal khitani, pili kutahiriwa, tatu wakasu sharibi, kupunguza sharubu au kunyoa, wa natful ibti, na kunyofoa hizo za kwapani, wa taklimi aladhafiri, na kukata kucha. Hayo ni katika mambo ya kimaumbile ya mwanadamu. Rawahu aljamaa, hadithi imepokewa na kundi la maulamaa wote. Fala yataayanu minhuma shay'un, kwa hiyo fala yataayanu, halilazimiki, minhuma, katika mawili hayo, kupunguza au kunyoa, shay'un, halilazimiki lolote katika hilo kwamba itakuwa lazima unyoe au lazima upunguze. Wa biayihima, kwa lolote utakalolifanya, tatahakaku sunna, sunna itakuwa imetimia. Ukiamua napunguza sharubu au ananyoa kabisa, sunna itakuwa imefanyaje? Imetimia. Au uko kwenye manena umeamua kupunguza, unaweka mchicha sijui, au umeamua kuweka upara, utajua mwenyewe. Yote itakuwa sunna imefanyaje? Imetimia. Fa innal maqsuda, kwa sababu lengo, alla yutawala sharibi, zisirefuke hizo sharubu, hata yataalaku bihi taama, mpaka zikawa zaingia kwenye chakula wa sharabi. Ukinywa hivi gilasi na kwenye gilasi zaingia, isifikie hivyo. Kwa hiyo aidha uzipunguze au uzitoe kabisa. Wala yajtamiu fihi al-awsakha, na isikusanyike kwenye sharubu hizo uchafu, na hizo nywele nyingine huko zikikaa kutakusanyika uchafu. Kwa hiyo lengo ni kwamba hakutakiwa uchafu. Ushahidi mwingine wa Zaid bin Arqam, kutoka kwa Zaid bin Arqam radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume kasema, man lam ya'khudhu min sharibihi, asiyenyoa sharibu zake, falaisa minna, huyo si katika sisi Waislamu, huyo atakuwa mtu mwingine huyo. Kwa maana wewe utakao Muislamu usifuge sharubu, nyoa sharubu. Hadithi rawahu Ahmad wa Nasai, imepokewa na Ahmad na Imam Nasai, wa Tirmidhi na Tirmidhi wa sahahahu, wa Tirmidhi sahahahu, na Imam Tirmidhi amesaisha. Wa yustahabu, na inasuniwa au inapendezeshwa, al-istihdadi, huku kunyoa kwenye manena, wa natfil ibti, na kutoa kwenye makwapa huko, wa taklimi al-adhafir, na kukata kucha, wa kasu sharibi, na kupunguza sharubu, au ikhfauhu, au kuzitoa kabisa. Inapendezeshwa kullu usbu'in, kila wiki uwe umefanya hicho kitu, kila wiki uwe umefanya usafi huo. Inapendezwa kila wiki ufanye usafi wa mambo hayo. Kate kucha kila wiki, unyoe sharubu kila wiki, unyoe huko vichakani huko kwingine kwa pani na sehemu zingine za siri. Kila wiki inapendezeshwa ufanye kullu usbu'i. Kwa nini? Istikmala linadhafa, kwa ajili ya kukamilisha usafi, lakini pia wastirwahan linafsi, na pia kuiparaha nafsi. Wastirwahan linafsi, na kuiparaha nafsi. Maana nafsi bwana, kukiwa huko hujapunguza shehe, huna raha bwana. Manake mie mwenyewe hujiona kuna baadhi ya siku nakosa muda, ukakuta kidogo zimerefuka, basi unajikuwa huna raha. Ukisogea kwa watu kidogo unajifanya unakuta vidole wavikunja kunja hivi visionekane au vipi? Sasa unakuwa huna raha, hujiachii. Kwa hiyo ili mwili upate nafsi, uipe raha, basi kila wiki wewe ufanye usafi wa mambo hayo. Istirwaha li nafsi. Fa inna bakaa baadhi shuuri, kwa sababu kubakisha baadhi ya nywele Fi dhalika, kwenye sehemu hizo, fil jismi, si ndio? Kwenye kiwiliwili hicho jambo, yuwallidu fiha dhiqan, inazalisha tabu, wa kaaba, na machofu. Wakad rakhasa, na imeruhusika tarku hadhi al-ashya. Tushaona kwamba mwisho siku 7 sunna ufanye masafi, eh? Lakini wakad rukhisa, imeruhusiwa kama pengine muda huna vizuri, tarku hadhi al-ashya, kuacha mambo haya ila al-40, mpaka siku 40. Lakini ikifika 40 tena, shekhe tena hapo usitie pirika, toa. Lakini hasa inapendezeshwa kila wiki ufanye usafi. Lakini kama pengine shekhe ndio hivyo wanasema not week busy, basi umeruhusiwa mpaka siku ngapi? 40. Kifika 40 basi utoe, lakini tena hapo shehe pia unakuwa mtihani huo, ingawa weshaanza kujenga huo. Wala udhuran, na hakuna udhuru tena litarkihi, ya kuviacha vitu hivyo, baada dhalika, baada ya kufika siku 40. Kifika 40, lakini bado napirika sana. Ikifika 40 hakuna udhuru tena. Hapo piga ua garagaza shekhe, utafute jembe ugwaze. Unajua kugwaza? Kwa ushahidi li hadithi Anasi, kwa ushahidi wa hadithi Anas radhiallahu anhu kala, amesema waqata lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alituwekea wakati sisi mtume rehma na amani juu yake, fi kasi sharib, katika kupunguza sharubu, wa taklimi al-adhafir, na kukata kucha, wa natfu al-ibti, na kunyofua umo kwa pani, wa halqul ana, na kunyoa kwenye manena, alla yatruka akthara, kwamba zisije zikaachwa hizo zaidi min 40 lailatin, ya siku 40. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi wa ghairihima, imepokewa na Ahmadi na Abu Daudi na wengineo wasiokuwa hao. Tuadhini inshallah. Naam. Jambo la sita katika sunanul fitra i'fa'ul lihya, kufuga ndevu. I'fa'ul lihya, kufuga ndevu ni katika sunanul fitra. Mwanadamu kama mwanadamu, ukiacha kwamba Muislamu, mwanadamu kama mwanadamu, basi afuge ndevu wa kiume, ni katika sunanul fitra. Acha ile tabia kila siku kiwembe mkononi mpaka umejaa mapere ya kidevu, waogopa kuwa mzee, wakimbia shikamoo njiani. Sheni utukufu huo. Maanake kuna vitu automatically vya kupeleka kwenye uchamungu she, basi watakao uvikimbilie. We unaonaje shehe ukawa kijana, maana kaonekana uso wako mweupe, ukipita hapo, kaka vipi, ujambo, eh? Na ukaacha midevu, ukipita hapo wakuta mwanamke mzuri kwa mfano, pengine wamsogelea, ukifika mzee shikamoo, wewe mwenyewe si unarudi nyuma? Automatically kinakupeleka kile kitu katika kuepukana na maasi. Unataka uonekane kijana manake. Kwa hiyo sunnatul fitra hii si kwa Muislamu tu, ni mwanamme yoyote wa kibinadamu. Basi sunnatul fitra ifa'ul lihya, afuge ndevu. Watarkuha, tena aziache bwana, hata tukthara, mpaka ziwe nyingi. Sio zikitokeza kidogo kishafyeka, kitokeza kidogo kafyeka. Aziache ziwe nyingi, bihaithu, aziache ziwe nyingi, bihaithu, katika hali ambayo takunu, ziwe ndevu zile, mudhhiran, iwe zinadhihirisha. Zinadhihirisha nini? Min madhahiri alwiqar, zinadhihirisha udhihirishaji wa kuheshimiwa. Wiqar ndio hiyo, unaheshimika kila upitapo, mzee shikamoo, mzee shikamoo, zinadhihirisha wiqar. Lakini ona nsiziache nyingi, nziache kidogo kidogo tu, ili uwe sijui ndo nani, sijui mimi simjui. Fala tukassiru, asizipunguze ndevu, taksiran, upunguzaji uliokuwa mkubwa, ambao yakunu, unakuwa kariba min alhalki, karibu na kunyoa ekamchicha. Hukatazi kupunguza, ingawa kuna maulama wengine wanasema taka kupunguza itakiwi ni haramu, Na ndio maana kuna baadhi ya maulama she ukipunguza ndevu wakwambia yule kesha kufuru. Wapo maulama kama hao wamekwenda kwenye tashidi kidogo. Kwa hiyo kupunguza hukatazwi, lakini usipunguze upunguzaji ambao tena kariba min alhalqi, yani karibu kama tena umenyoa vile, sijui ndio nasema mchicha sio unaitwa mchicha ule karibu na kipara. Usipunguze upunguzaji huo. Sasa lo wataka wewe, samahanini, lakini ukilala nyumbani akibahatika Mungu atunusuru kapenya mwizi akatatasa kitandani akagusa kidevu chako na cha shemegi, asiweze kutofautisha, aone wote ni sawa tu, au vipi? Tusifanye hivyo. Kwa hiyo asipunguze upunguzaji mkubwa ambao kariba min alhalqi, karibu na kunyoa. Wala tatruku, wala asiache sana midevu hata tatafahasha, mpaka ikayatisha. Tupo Asinyoe, asipunguze upunguzaji karibu na kunyoa, wala asiache sana mpaka ikawa tatawahash, tena mtu kama vile akaribia kutisha. Zisiwe hivyo pia. Sasa kiasi chake ni kipi? Wamekisia maulamaa kwamba unatakikana ndevu zako kama utakuwa Allah kakujalia, basi wenzetu masaba alikuwa wanapima kipimo hichi, anazikamata hapa, anakamata na hapa, zilizozidi hapa ndio tatawahash, ndio unakata. Lakini hapa na hapa bado hazijawa nyingi za kufanyaje, za tatawahash. Naona hamcheki mwanuna. Nyingine huwa mnacheka mnafurahi, nyingine hamfurahi. Mnapenda mgonge wenzenu tu, sababu wengi wa mavivu wavinyoanyoa. Bali yuhsinu tawassuta, bali inakuwa vizuri aeke ndevu kati na kati, yani zisiwe ndogo ndogo sana wala isiwe marefu sana, ziwe kati na kati. Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu fi kulli shay'in hasanun, ukati na kati katika kila kitu, ukati na kati unakuwa unaonyesha uzuri. Kila kitu kuwa kati na kati kina uzuri wake. Hata sukari si tamu, lakini ikizidi sana shekhe vipi? Ikipungua, ikiwa kati na kati unasema bomba. Chumvi hivyo hivyo, ikipungua sema hichi bwana kiko baridi akiliki. Ikizidi, ikiwa kati na kati wasema bomba. Yaani kila kitu kwenye ukati na kati, kila kitu kuna hasani yake katika kati na kati. Thumma, kisha innaha, hakika hizo ndevu hizo, min tamami rajula, min tamami rajula, ni miongoni mwa kutimia udume. Arrajula, udume, ndevu. Min tamami rajula, pia ni ukamilifu wa arrajula, udume. Kuna wanaume na udume. Udume ni sifa. Tuko pamoja? Ili wewe uwe kidume, basi ndevu zinaonyesha ukamilifu wa nini? Arrajula. Ndio maana wataalamu wanasema ndevu, shekhe, nye mnasikia tu mashekhe wakija na unga wa mbao, zile dawa ya kuzidisha nguvu hii, mwazongea shekhe, kumbe hizo ndevu ukifuga miongoni mwa dawa nzuri sana ya kukamilishia rajula, basi ndevu zinakamilisha urajula. Na kutoatoa manake wapunguza rajula yako vile vile. Si nishafahamika? Haya. Wa kamalu alfahula, na pia inakamilisha ufahula, ubeberu. Sio ule ubeberu ule wa kinini eh? Sijui nisemeje. Sio ule ubeberu wa wale madhalimu, kuna ule ubeberu wa udhalimu, sio ule. Unasema jamaa, tunasemaje? Udume au vipi? Hamunisaidii lugha, nisaidieni. Beberu eh?
Basi hivi inakamilisha rajula, lakini pia wa kamali alfahula, inakamilisha pia ule yani kinakuwa kidume cha mbegu, mnasema inakuwa beberu la kweli kweli. Ushahidi wa hayo Fani ibn Umar radhiyallahu anhu qala, amesema allahumma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani juu yake, khalifu almushrikina, hebu tofautianeni na makafiri. Mtatofautia vipi? Wafiru lihya, zifugeni ndevu. Wa akhfu shawariba, toweni sharubu. Hadithi muttafaqun alayhi. Wazada al-Bukhari, Bukhari akazidisha kusema wa kana ibn Umar, alikuwa Abdullah bin Umar, idha hajja au i'tamara, anapohiji au anapofanya umra, kabadha ala lihiyatihi, anazifumbata ndevu zake. Si ndio kuna sunna ya kunyoa kwenye hija na umra, si ndio? Basi alikuwa kabadha, anazikumfumbata hivi lihiyatihi, ndevu zake. Fama fadhala, zile zilizozidi, akhadhahu, ndio anazitoa zile, anazifumbata hivi, zilizozidi ndio anafanya nini? Ndio anapunguza. Kapata suna ya kufanyaje kule kwenye hija, kapata suna ya kupunguza ile muhalliqina ruusakum wa mukassirina, na kwa shapata suna ya taksir. Sasa mimi nawe hata hazijafika hivi shehe, pia wapunguza punguza sana tu, kila wakati wapunguza punguza tu, nenda shehe zifike hivi kidogo, maana zitafika mpaka hapa eh? Ndo raha kidogo. Lakini shekhe huku mitaani kila mtu kwa hatujui hicho kitu, kila mtu akukimbia ndoni. Na dunia imebeba vibaya, dunia imebeba kwamba kufuga ndevu ni Uislamu. Kumbe mpaka kuna makafiri shekhe wana sunna si za masihara. Mkuta mtu anabongeza tatuu mwilini, lakini ana sheshefule la nini? La ndevu. Weye shekhe, ukiacha ndevu utaitwa yule gaidi, watu watakutilia mashaka. Lakini yule yeye hatiliwi mashaka na wako tele tu anafuga kama hizo. Fuga wewe sasa, kwa sababu utavana kibarakashia kidogo, shehe ishakuwa shida. Upitapo popote watu wanakutazama mara nne nne. Kama utapanda usafiri basi umekaa na watu, basi watu kila dakika kadhaa watakuwa wanakuangalia wewe. Ukiwashwa na sehemu aje kuna unaangaliwa, hatoi bomu. Mtihani huko hivyo. Lakini tuambie kwamba kumbe hii si kwa sababu ya Waislamu tu, hata makafiri na ndio wanafuga vile, lakini la shanga wao hawaitwi magaidi. Inshallah tuwekeni hapo kwenye swali ya ulizi.